Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Mchungaji.
Mungu ni mwema sana.
Uko poa lakini naona sura yako inazidi kumeremeta tu.
Tunamshukuru Mungu kwa yote. Nazidi kupendeza sasa hivi.
Eh?
Sasa hivi na yote, sasa hivi na vyote.
Tupe siri ya mafanikio yako.
Mungu kwanza.
Halafu cha pili.
Cha pili Simba.
Cha pili Simba. Bwana, lakini wimbo wa sasa hivi bwana Simba inaonekana kwamba amekuwa katika grupu D yake ambao ni amekutana na vibonde watupu. Unazungumziaje swala hili?
Tena hamna kundi gumu kama lile. Katika kundi magumu, lile la Simba gumu.
Tena imekuwa hilo.
La Simba itakuwa gumu sana kuliko makundi yote.
Kwa nini?
Si watu wanakariri. Mpira sasa hivi uko hivyo. Wewe umeona hatua za awali tulikuwa tunahangaika kupata matokeo. Hasa leo tunakutana na watu kama alafu watu waseme maana nini ni nyepesi. Ile mechi zitakuwa ni ngumu kuliko watu wanavyofikiria.
Lakini tukiangalia sasa hivi wachambuzi wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba Young Africans ina kundi gumu zaidi ya kukutana na Waarabu watupu. Leo wewe unatuambia kwamba kundi lako, kundi D ndio gumu. Hii ikoje?
Timu zote zinaingia makundi ni ngumu. Hakuna timu nyepesi. Timu zote zinaingia makundi ni ngumu.
Ndio.
Hakuna timu nyepesi hata moja. Yaani timu zote ambazo zimeingia makundi hakuna timu nyepesi. Zote. Mtu asikwambie kundi la Yanga gumu, la Simba jepesi. Yote ni magumu, hakuna jepesi. Klabu bingwa si shirikisho. Klabu bingwa ni mabingwa wa nchi.
Ndio.
Kwa hiyo yoyote yule unayemuona na mambo yake yanabadilika. Leo ulitegemea si Popo angemtoa Orlando. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanabadilika kwenye mpira. Kwa hiyo hata wale la Yanga wanaosema ni gumu mpaka tuone.
Ndio.
Lakini huwezi kusema ni gumu. Yanga anashaka achieve mapema tu.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mtu anapokuambia kundi hili ni gumu, la Simba ni jepesi, anajidanganya. Makundi yote ni magumu. Hakuna kundi.
Lakini tukizungumzia kwamba makundi yote ni magumu kwa sasa hivi kutokana na michuano ya kimataifa, unaiona Simba wapi?
Simba si mabingwa Afrika wapya. Simba mabingwa Afrika wapya. Na watu kuambia hivyo sio wanakuwa na uelewa mdogo. Wanakuambia hivyo hawakuelewi. Kama mwaka jana wakati tunaongea nao nilikwambia Simba za finali.
Ndio.
Kama shirikisho wewe uliamini? Sio kwa mnacheka.
Ndio.
Sasa je, finali alicheza kucheza?
Alicheza.
Sasa. Bwana.
Kwa tunakwambia sasa Simba ni mabingwa.
Simba mabingwa wa Afrika wapya. Nisikilize maneno yangu mimi. Kwa sababu hatuna chopatisa. Nusu tumecheza, robo tumecheza, si umeelewa? Makundi tumeshaingia sana, kilichobaki ni ubingwa tu wa Afrika basi, kilichobaki.
Ndio kinachobaki.
Na hatuna cha kupoteza.
Sasa
Kwa hiyo mtu anayekuambia eti Simba sio bingwa wa Afrika, mimi nampa muda tu.
unampa muda.
Nampa muda. Sasa hao mabingwa wa Afrika mara nyingi zaidi wachezaji wetu tunao, si ndio kina mwalimu hao? Haya, mabingwa wa Afrika si kina Rushani? Si ndio ambao tuko nao Simba?
Ndio.
Haya, wakina Kamara, si ndio hao? Sasa kwa bingwa wa Afrika tusichukue.
Lakini hamna kocha.
Kocha tunaye. Sisi hatuna kocha, sisi tuna manager, sisi tunaenda mambo ya Kiulaya.
Lakini umeniambia unaye.
Sisi tuna manager. Manager wa Simba.
Kocha
Kocha ni Matola.
ni Matola sasa hivi.
Lakini sisi tuna manager wa timu ambaye ana manage timu nzima. Na ni benchi lote lile. Ambaye ndo mwalimu ambaye tuko naye.